Sana Mchungaji Mabamba, rafiki yangu na ndugu yangu katika huduma, kwa kunipatia fursa hii nzuri sana ya kujumuika na familia ya Mungu katika shukrani pamoja na maombi jioni ya leo. Ninafarijika sana japo niko mbali na nyumbani, lakini kupata nafasi ya kuwahudumia watu wa nyumbani mimi ninaiona kama mbaraka mkubwa sana. Kwa hiyo I am kwa ukarimu huu mkubwa na kwa fursa hii ambayo umenipatia, lakini pia ninawashukuru wote ambao wanajiunga katika kitu hiki kizuri cha kumuita Mungu kwa pamoja. Ni mbaraka mkubwa sana na ninawapongeza kwa kuwa na platform hii nzuri ambayo tunajumuika pamoja kutiana moyo kwa habari za Mungu, lakini pia katika maisha haya tunayoyaishi hapa duniani. Nimekuwa naangalia kama ninafahamu baadhi ya watu humu ndani na nimeona wengi sana ninaowafahamu. Sasa ili nisiingie kwenye risk ya kupoteza marafiki, sitaanza kuwataja wale ninaowafahamu na wale nisiowafahamu, lakini nimewaona watu ambao hata wao wanajua kwamba we come a long way na tumemuona Mungu akisimama pamoja nasi katika mahusiano yetu pamoja na urafiki ambao tunao, na wengine nimewaona hata zangu humu ndani, na nina furaha sana leo at least kupata nafasi ya kuongea nanyi na kushare neno la uzima. Tunaenda kumaliza mwaka 2023 na hakika Mungu amekuwa mwema, kwa hiyo tunamshukuru na leo tutamshukuru sana Mungu, lakini pia tunatafuta nguvu za kusonga mbele katika mwaka 2024. Nilimuuliza Mabamba kwamba bwana, hii platform nafanya video ama audio? Akaniambia kwangu mimi, ameamua kunionea huyu mdogo wangu, inabidi nifanye video, ingine they can get audio. Hivyo nilijitahidi angalau kuvaa shati na sweta japo baridi kali sana.
Pole.
Nikasema basi ngoja huu muda, kwa sababu ninaamini katika kusema habari za Yesu zinani excite na napata hiyo along. Nisichukue muda mrefu, tuko hapa kwa ajili ya kutiana moyo kupitia neno la Mungu, lakini tuko hapa kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu, lakini nina express tu furaha yangu kuweza kushiriki pamoja nanyi jioni ya leo, na Bwana awabariki. Jioni ya leo niwakaribishe tuangalie kitabu cha Ayubu sura ya 9. Ayubu sura ya 9 fungu la 32 mpaka fungu la 35 ndipo tutakapoweka. Lakini kwa sababu ninajua tuna mchanganyiko mkubwa wa watu, sijui wanajua kisa cha Ayubu wengi kiasi gani wasiojua kisa cha Ayubu. Kwa hiyo sitafanya risk ya kuassume kwamba wote tunajua kinachoendelea kwenye kitabu cha Ayubu. Nitatoa recap kidogo ya kisa alafu na masomo machache tunayoweza kuyapata kutoka kwenye kitabu cha Ayubu. Na kabla tujasoma Ayubu sura ya 9, ni vizuri niwaambie au niwakumbushe kwamba kitabu cha Ayubu ni moja ya vitabu vya kwanza kuandikwa katika Biblia. Nadhani tunafahamu kwamba vitabu vya Biblia vilivyopangika Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthi, Samueli, sio mpangilio wa namna vitabu vilivyoandikwa, sio mpangilio wa namna vitabu hivyo vilivyoandikwa. Kwa hiyo kitabu cha Ayubu ni in fact wanateolojia bado wanabishana sana kwamba inawezekana kabisa kitabu cha Ayubu ndio rekodi ya kwanza iliyoandikwa katika kitabu hiki kinachoitwa Biblia. Okay? Kwa hiyo hii ukija kwenye kitabu cha Kutoka huku sijui wana wa Israeli, hii ni long Hii story ya wana wa Israeli ni long baada ya kitabu cha Ayubu. Okay? Kwa hiyo ni one of the first books in the Bible. Na sura ya 9 fungu la 32 Biblia inasema, kwani yeye si mtu kama mimi hata nimjibu, hata tukaribiane katika hukumu. Hapana mwenye kuamua katikati yetu, awezaye kutuwekea mkono sote wawili, na aniondolee fimbo yake na utisho wake usinitie hofu. Ndipo hapo ningesema nisimwogope, kwani sivyo nilivyo nafsi yangu. Yeah? Nitaisoma kwa Kiingereza kwa sababu there is something, kuna kitu ambacho natamani nikijenge. Kwa hiyo nitaisoma kwa Kiingereza kwa sababu kuna namna ambavyo Kiingereza imeweka maneno vizuri zaidi. He is not a mere mortal like me that I might answer him, that we might confront each other in a court. Fungu la 33, sikiliza kwa makini. If only there were someone to mediate between us. If only there were someone to mediate between us, someone to bring us together, someone to remove God's rod from me so that his terror would frighten me no more. Then I would speak up without fear of him. But as it is now with me, I cannot. Kwa dakika chache tutaangalia somo linalosema angelipatikana mtu. If only there were someone. Angelipatikana mtu. Tuombe. Asante Mungu kwa sababu kila fursa unayotupatia kulifungua neno lako ni fursa kabisa ya wokovu, fursa ambayo inatosha kabisa kututoa kwenye dhambi na kutuingiza kwenye haki yako. Ni fursa inayotosha kabisa mtu kupata utakaso. Kila tunapofungua neno lako ni fursa tunapoipata ya kupata hekima ya kimbingu. Ni fursa ya kutiwa moyo, ni fursa ya kutiwa tumaini, ni fursa ya giza kutiwa nuru, na hivyo tunakushukuru kwa fursa hii. Sasa tunapokwenda kulitazama, tunalijia neno lako kwa unyenyekevu mkubwa, tukijua ya kwamba hatuwezi kulielewa pasipo uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho wako sasa ajae katika mioyo yetu, kuanzia mimi ninayelijaribu kulifafanua hata kwa wale wanaonisikiliza. Sema na mioyo yetu, sauti yako ya upole na ya upendo ikituita kutoka katika kukata tamaa na kukosa tumaini kuingia katika nuru ya furaha na shangwe ya Kristo anayeokoa. Yote hayo tumeyaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen. Amen.
Biblia inaanza kwa kutuambia kwamba kulikuwa na mtu mmoja aitwaye Ayubu, na alikuwa ni mtu mkamilifu, mtu ambaye alitembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu, aliishi sawa sawa na matakwa ya Mungu kwenye maisha yake. Huyu Ayubu, Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye Mungu alijivunia. Kwa nini? Kwa sababu siku moja shetani anaenda kwenye kikao cha wana wa Mungu, na anapofika kwenye kikao hicho, na ndio maana tumesema Ayubu ni moja ya vitabu vya kwanza kabisa, kwa sababu Mungu alipoiumba hii dunia aliweka umiliki na utawala wake chini ya mwanadamu. Lakini mwanadamu anapoanguka dhambini, sasa shetani anauteka utawala wa dunia hii. Kwa hiyo mwanadamu pale Mwanzo 1:26-27 anapewa mamlaka ya kumiliki na kutawala vinavyotambaa juu ya nchi na samaki wa baharini. Lakini mwanadamu anapoanguka dhambini, utawala wake unatekwa nyara na shetani, na shetani anakuwa representative wa hii dunia. Kwa hiyo anakwenda na Mungu kwa furaha na probably with a sense of pride, kwa sababu hawa ni maadui wawili, Mungu na shetani. Anamwambia, Bwana, umetoka wapi? Anamwambia, nimetoka kuzunguka hapa na pale. It's as though shetani anajigaba mbele, anajigamba, sio anajigaba, anajigamba. Sasa nimeanza kuwauza wale rafiki zangu. Anajigamba mbele za Mungu kwa kusema kwamba nimetoka Kwenye himaya yangu. Wewe una himaya yako, mimi nina himaya yangu. Nimetoka kuzunguka zunguka kwenye himaya yangu. Na Mungu anajaribu kumweka shetani in his place, anamwambia japo himaya ni ya kwako, lakini ndani ya himaya yako kuna watu wangu. Je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Okay, kwa hiyo unaona ukiangalia story inavyoenda ni mabeberu wawili wanapambana. Huyu anamwambia himaya yangu, Mungu anamwambia hata kama himaya yako, I still have people who are loyal to me na kanuni za kimbingu, na mmoja wapo ni Ayubu. Umemuona? Ndio unatawala kila kitu kwenye hiyo himaya una run vitu vingi, lakini kuna watu wamekataa kukaa chini ya tawala yako, wanakaa chini ya utawala wa kimbingu. Umemuona mtu wangu Ayubu? Alafu shetani anasema Ayubu, wewe unadhani kwamba ni mtu wako sana, sio mtu wako kihivyo unavyofikiria. Ni kwa sababu tu ya ulinzi wako, ni kwa sababu tu ya mibaraka yako, namna ambavyo unamzingira zingira, ndio maana yuko loyal kwako, lakini kimsingi hayuko loyal kihivyo. Na kitu hicho kwa Mungu it's serious. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu sisi ni Mungu wa mahusiano. God is after relationship. Kwa hiyo shetani anachosuggest ni kwamba huyu Ayubu hana mahusiano na wewe. If anything ni monetary relationship, ni yani ni ingekuwa leo ni gold digger, yupo tu kwa sababu kuna dhahabu anazozivuna kwa kuwa karibu na wewe. Ungeniruhusu nishughulike naye, ungeniruhusu tu, ungeondoa tu mkono wako wa ulinzi juu yako nishughulike naye. Mbona ungeshajua kwamba huyu sio mtu wako kama unavyofikiria? Na kwa sababu Mungu ni Mungu wa mahusiano, na mahusiano is everything to God. In fact, hata ukifikiria swala la wokovu wa mwanadamu, it's a relationship issue. God wants to relate with humanity on another level, kwamba anatamani akae katikati yetu na sisi tukae na yeye milele zote. Ni mahusiano. Kwa hiyo Mungu anasema no, na I can prove kwamba huyu hayuko tu for the things. Sasa basi ninakuruhusu nenda ukafanya unayotaka kuyafanya, lakini usiuguse uhai wake, usiguse uhai wake. Na shetani akaanza kumshughulikia Ayubu. Ukisoma habari hiyo kwenye Biblia utagundua kwamba dunia ya Ayubu ilipinduka juu chini ndani ya masaa machache. Haikuwa ni kazi ya wiki nyingi, haikuwa ni kazi ya miezi, haikuwa kazi ya miaka, ilikuwa ni kazi ya masaa machache. Shetani akaipindua kabisa kabisa dunia ya Ayubu. Mifugo ikapotea, mali ikapotea. Ukisoma Biblia inasema, yani mtumishi mmoja anapomaliza kuleta habari, kabla hajamaliza anakuja mtumishi mwingine, kabla hajamaliza anakuja mtumishi mwingine. A matter of hours. Kidogo anamaliza mtu wa mifugo, anaambiwa mzee, watoto walikuwa wameenda kufanya sherehe kwa ndugu yao na dari ya nyumba imeanguka na wote wameangamia. Ayubu hajakaa sawa, majipu yanaanza kutoka, usaha unatiririka, mwili unaanza kutoa harufu, kila kitu kimeharibika. Na kabla sijaenda mbele, ni vizuri niwakumbushe watoto wa Mungu, tunaumaliza mwaka 23. Tuko hivi tulivyo leo simply kwa sababu Mungu ameuweka mkono wake juu yetu. Shetani angepata fursa ya dakika chache tu afanye yale anayoyakusudia na kutamani kuyafanya juu ya maisha yako, usingelikuwa hivyo ulivyo leo, usingelikuwa namna ulivyo leo, maisha unayoyaishi yasingekuwa namna yalivyo leo. Ninaomba nikukumbushe, tunapomaliza mwaka huu, una kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mkono wa ulinzi wake juu yako, maana shetani angelipata fursa kamili ya kufanya anayoyakusudia, hakika hakuna ambaye angesimama leo. Na ashukuriwe Mungu anayeweka ulinzi wake juu ya watoto wake.
Mm. Amen.
Anamwambia Ayubu amepigwa na vyote vimepotea.
Mm.
Rafiki za Ayubu wanakuja kumtembelea, na kwa mshtuko wa kile wanachokiona hawana cha kusema. Wale jamaa rafiki zake Ayubu watatu walikaa siku 7 wanamtazama tu mwanaume ambavyo anajikuna na kukausha usaha katika mwili wake. 7 days, 7 solid days wanatazama, hawaelewi nini kinaendelea.
Mm.
Mke wa Ayubu akafikia conclusion tu rahisi ambayo mimi ninaiona ni logical. Akasema, sasa Ayubu, ni Mungu gani huyo unayemwabudu ambaye hawezi kukulinda kiasi hiki? Sasa si ni bora tu umlaani huyo Mungu halafu ufe? Curse God and die. Na najua kabisa wengi wetu tunamhukumu mama huyu mke wa Ayubu. Tunamhukumu wengi wetu, tunamhukumu mwanamke mpumbavu, hana hekima. When the going gets tough, that's when you stick next to your husband. You fight together. Mawimbi yanapopiga na tufani ndio mnakumbatiana na kutegemezana. Tunamhukumu mama huyu kwa kusema ni mwanamke mpumbavu, lakini nataka niwahakikishie wapendwa, ungekuwa unapitia anachokipitia mama huyu, you wouldn't have been any better. Wewe ndio ungekuwa na hekima wewe. Wewe unayeachwa tu na boyfriend, alafu unataka kunywa dawa za kujiua, wewe ndio ungekuwa na hekima wewe? Huyu mama she's grieving, ana grieve vifo vya watoto 10, majeneza 10 yamepangwa mbele ya nyumba yake. 10 coffins za watoto ambao wamekaa katika tumbo lake miezi 9 na kutoka kwenye viuno vyake amewasukuma wametoka, majeneza yao yamepangwa wote mbele yake. Wewe, would you have been any better?
Mm.
Wewe ambaye ukifilisika tu unaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji, wewe ndio unasema huyu mwanamke alikuwa mwanamke mpumbavu.
Mm.
Come on guys, let's give this woman a break. Mimi leo najitolea kuwa mtetezi, lawyer wa huyu mama.
Mm.
We wouldn't have been any better.
Mm.
Mtu ambaye amezoea kufanyiwa kila kitu, wafanyakazi, soma kitabu cha Ayubu. Ayubu analia, anasema hata watumishi wangu wamekataa kuisikia sauti yangu.
Mm.
Of course you are not paying them. Mama amezoea kufanyiwa kila kitu, everything is provided for.
Mm.
Sasa hivi amebaki anatazama mzee mwenye majipu na asiye na matumaini, hana msaada wowote. Ayubu anasema rafiki zangu wamenikimbia na wamenigeukia, wameniwekea mgongo, na anasema ndio maana hata pumzi yangu ikawa keraha kwa mke wangu. You wouldn't have been any better. Maisha, I can understand this woman. Anasema if God cannot protect you, what good does that God do for you?
Mm.
Kama unamwabudu Mungu asiyeweza kukulinda, sasa Mungu huyo ana kazi gani kwenye maisha yako?
Mm. Mm.
Sisemi kwamba alikuwa sahihi, lakini ninachosema ni kwamba ninamuelewa.
Mm.
I understand where she's coming from. Anyways, hiyo haikuwa habari yangu leo, lakini nakukumbusha tu usimhukumu huyu mama. Wewe hujapitia alichokipitia ukakata tamaa ukapoteza matumaini.
Mm.
Mimi
Mm.
nimekutana na watu ambao walizika mtoto mmoja tu, mtoto mmoja, na ikabadilisha trajectory ya maisha yao yote. Huyu mama ana majeneza 10 mbele ya nyumba yake.
Mm.
Na rafiki yangu mmoja ni South Africa, alikuwa ananiambia habari, anasema akikua mdogo, wakati anakuwa alijua kabisa baba yake na mama yake walikuwa wanapendana sana. Anasema walikuwa wanapendana baba na mama kiasi tulikuwa tunajua kwamba wazazi wanapendana. Okay. Endelea kwa kwamba siku moja nilipotoka shule nikakuta majirani wamekuja nyumbani wanamsaidia mama, anaumwa, amezidiwa, hali mbaya. Wakiwa katika harakati za kumsaidia mama akafariki. Anasema katika udogo wangu primary school nikaanza kujiuliza ni nani atakayemwambia baba habari za kifo.
Anasema muda si mrefu baada ya mama kufariki, watu wakiwa ndo wanaanza kusogea sogea, ukumbi unapigwa. Anasema ndio ninamwona baba anatembea kutoka kazini anakuja nyumbani, na akija pale nyumbani anakuta watu wamekusanyika, wazee wanamketisha na wanamweleza kwamba mke wake amefariki. Anasema baba alisema neno moja tu, alisema ninaweza kumuona. Wakamwambia ndio, wakampeleka kwenye chumba ambapo walikuwa wamemweka mama huyu akisubiria aje kuchukuliwa kupelekwa mochwari. Anasema baba aliingia kwenye chumba kile akamtazama mama na akatoka nje ya nyumba, and he was never the same. Anasema baba alitoka nje ya nyumba akaanza kuokota makopo, akaanza kula majalalani, akaanza kutembea. Watu wakampeleka hospitali, anatoroka. Anasema baba, tulikuwa tunapigiwa simu, yuko katika mji fulani. Anasema tunakimbia tukienda kule na ndugu zangu wakubwa anatutazama, anatamka majina yetu, anasema niacheni, anaondoka amechanganyikiwa. Anasema mara moja moja sana, once in 5-6 years baba alikuwa anakuja nyumbani ananuka mchafu, akifika nyumbani anakaa sebleni, anakula chakula, akishiba ananyanyuka, anaondoka. Mke mmoja anamfanya mwanaume achanganyikiwa. Huyu mama amepoteza watoto 10. Sio point ya ubiri langu, hii ilikuwa ni by the way tu. Anyways, huyu Ayubu baada ya kugundua sasa zimepita siku 7, na of course hapa marafiki wa Ayubu wanatuonyesha the power of silence. Unajua tupo wataalam, especially sisi wachungaji, Pastor Mabamba, namuona Peter John anaingia na kutoka pia, nadhani network yake nzuri. Namuona mchungaji Sadok hapa. Wachungaji tumekuwa wepesi sana kuongea kwenye situation za watu. Unasikia fulani amepata msiba, tayari ndani ya sekunde 2 tu umeshapata fungu la kumtumia, kumwambia itakuwa Mungu ni baba wa yatima, sijui mshauri, mtetezi wa wajane. Marafiki wanatuonyesha kwamba maybe sometimes kuna nyakati ambazo watu hawatamani kutusikia. Let's be silent. Na Mungu atufundishe kujua nyakati gani za kunyamaza. Wananyamaza kimya kwa siku 7. Ayubu sasa anagundua hapa hawa jamaa hawana cha kusema, basi ngoja nifungue mjadala. Na Ayubu ndiye anakuwa wa kwanza kuanza kuongea. Okay? Anakuwa wa kwanza kabisa kuanza kuongea. Na anapoongea wao wanajibu. Wanavyojibu, in fact ukisoma, go and read the book of Job, ni kitabu interesting sana. Wanavyoongea ndio unaanza kumshukuru Mungu kwamba ni heri walivyokuwa wamekaa kimya. Okay? Yani their silence. Na kuna watu wengine wanakuaga na hekima sana wakikaa kimya. Akifungua tu mdomo unasema astaghfirullah. Kwa hiyo yani walivyoanza tu kuongea, nikisoma wakina Elifazi Mtemani washikaji zake Ayubu, yani wanapoanza tu kuongea unasema ni bora tu walivyokuwa wamekaa kimya. Maana wao argument yao ni moja tu, wanasema Ayubu, Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Kama unapatwa na haya, basi ni lazima umemkosea huyo Mungu. Kwa hiyo anamwambia Ayubu, wewe mabaya yanayokupata ni kwa sababu ya mambo uliyoyafanya, na yeye huwa anayaona ya sirini. Yaani Mungu hawezi kukufanya hivi bila sababu. Hiyo ndio argument yao. Wewe tu sema umekosea wapi, tubu, weka mambo yako sawa na Mungu, okay? Na hii ndio ile jamii ya watu ambao wanaamini ya kwamba watu wanapitia mabaya kwa sababu ni wabaya. Kuna watu tu ukishaumwa kidogo, kwa sababu hutunzi sheria za afya, ungekuwa vegetarian ungekuwa umu. Bwana, wanaokula nyama wanaumwa, wasiokula nyama wanaumwa, wanaovuta sigara wanakufa, wasiovuta sigara wanakufa. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri tu tukumbuke ya kwamba hatupatwi na mambo mabaya kwa sababu sisi ni wabaya, lakini tunapatwa mambo mabaya kwa sababu tunaishi kwenye dunia mbaya.
Mbaya.
Kwa hiyo usimhukumu kila unayemuona kwenye shida. Yaani mtu akifilisika sio kwa sababu alikuwa ni mvivu au kwa sababu alifanya fedha. Vitu vingine vinatokea simply sio kwa sababu sisi ni wabaya. Vingine tunajiletea wenyewe, lakini vingine ni matokeo ya kuishi kwenye dunia iliyoathiriwa na dhambi. Kwa hiyo argument ya marafiki zake Ayubu ni kwamba wewe kuna dhambi umefanya, tubu. Ayubu naye ukisoma hiyo conversation, it was a very long conversation. Hao jamaa waliongea kwa muda mrefu sana. It was several days walikuwa wanajadiliana. Ukisoma kila Ayubu akiongea, argument za Ayubu zilikuwa mbili. Anasema okay, kama nimefanya jambo baya, Muniambie ni ubaya gani nimeufanya kupata adhabu kiasi hiki? Even if I'm bad, hata kama mimi ni mwovu, ni uovu gani nimefanya watoto wangu mimi wauawe?
Mm.
Uovu gani ambao unashindwa kuniachia hata mtoto mmoja wa kulibeba jina langu, wote waangamie ndani ya siku moja? Ni uovu gani huu nimefanya? Kwa hiyo Ayubu anasema okay, mnasema nimefanya dhambi, niambieni dhambi yangu hii ambayo inafanya mimi nipitie haya nayoyapitia. Lakini Ayubu argument yake ya pili ni kwamba lakini hata kama nimefanya dhambi, hadi huyu Mungu yeye aliona shida gani kuja kuongea na mimi?
Mm.
Would it have hurt him to come and talk to me? Aniambia Ayubu ni hili na hili na hili na hili. Kwa nini anafanya yote haya halafu anakaa kimya? Hata sijui kwa nini anafanya anachokifanya. Kwa hiyo Ayubu argument zake ni mbili. Moja, je, dhambi yangu ni kubwa kiasi cha adhabu kiwango hiki? Mbili, huyu Mungu angepata shida gani kuja kuniambia tu Ayubu, bwana ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ukisoma hiyo discussion ndefu ya marafiki zake Ayubu pamoja na Ayubu, hicho tu ndo wanachokijadili. Ayubu umefanya dhambi, Ayubu anasema okay, dhambi gani? Mbili, kwa nini Mungu asingeniambia kwamba bwana Ayubu umeharibu hapa na hapa? Kwa hiyo ndio mjadala mrefu. Na Ayubu wanaenda back and forth, back and forth, wanavutana muda mrefu sana, na Ayubu anagundua ya kwamba hawa jamaa hakuna siku watanielewa. Na hawatanielewa sio kwa sababu wenyewe ni wabaya, hapana. Hawatanielewa kwa sababu wao hawajui ninachokipitia. Wakitoka hapa watarudi nyumbani, watoto wao watawapokea.
Mm.
Wakitoka hapa watarudi nyumbani, bado wana appetite za kula. Wakitoka hapa watarudi nyumbani, bado wanaweza wakalala vizuri. Mimi siwezi hata kuketi, ninajisugua na magunzi kwa sababu nimejaa maji.
Mm.
So they will never understand me. This is the reality. This is the reality. This is the reality, wapendwa. The reality of the matter is, hakuna upendo, hata kama unampenda mtu au anakupenda kiasi gani, hauwezi ukafanya aelewe unayoyapitia.
Mm. Mm. Kweli.
Okay? Na ni vizuri tulielewe hili. Mimi kama mchungaji ninadhani tunapataga disappointment kubwa sana kwa sababu tunawapa watu matumaini, tunaweka matumaini makubwa kuliko uwezo wa watu. Na sasa ukishaona mambo yamekuwa magumu, watu hawakuelewi, ndio unaanza kuweka status za WhatsApp, oh, when the going gets tough, friends disappear, sijui nikibaki mimi na mimi mwenyewe tu, sawa, chukua vyote niachie Yesu.
Mm.
Sikiliza bwana, hata tukikupenda kiasi gani, hatuwezi kuelewa unachokipitia.
Mm.
This is the reality of the matter.
Mm.
Na Ayubu aliligundua hili kwamba hawa jamaa hata niwaeleze mpaka mwakani, they will not understand me. Why? Because they are not wearing my shoes. Kwa hiyo tuachage hizi falsafa na kutengeneza mabifu na ugomvi na watu usiokuwa na sababu.
Mm.
Unatengeneza mabifu na watu yasiokuwa na sababu. Oh, sijui nini, marafiki wa kweli utawajua nyakati ngumu. Hakuna. We can try to understand, but we will never fully comprehend.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Ayubu anagundua, bwana, hawa we will never understand each other. Sasa Ayubu anagundua hapa anayeweza kunielewa tu ni Mungu. Okay, hawa hawawezi kunielewa. Anayeweza kunielewa tu ni Mungu. Lakini shida ni kubwa zaidi, maana huyu Mungu ni kama vile ana mchango kwenye hiki ninachokipitia.
Mm.
Kwa hiyo only God can understand me, all right?
Mm.
But I have a conflict with God. Tuna tatizo, mimi na Mungu hatuko vizuri sasa hivi. Na Ayubu sasa anaenda kuongea na Mungu kwa sababu ndiye pekee anayeweza kumwelewa, japo hawako vizuri.
Mm. Mm.
Sasa hapa ndio nataka niwaonyeshe jambo jingine kuhusu maombi. Ninajua kabisa roho ya unabii inasema maombi ni kumfungulia Mungu moyo kama unavyoongea na rafiki. Hiyo ni one aspect of prayer. Kuna yale maombi mengine ya kwenda kupigana mieleka na Mungu, kwamba Mungu, I am talking to you not because I want to talk to you, but because you are the only one who can understand me.
Mm. Mm. Mm.
Hamna mwingine anaweza.
Mm.
My wife will not understand me. My friends clearly do not get it. You are the only one who understands this. So I'm talking to you not because I want to talk to you.
Mm.
Sio kwa sababu nataka kuongea na wewe, lakini kwa sababu ni wewe tu unaweza kunielewa.
Kwa hiyo Ayubu anaenda kuongea na Mungu ambaye wamegombana naye. Hear the pastor and hear him well. Kwa hiyo kuna hii maombi kumfungulia Mungu kama moyo kama rafiki. This is one aspect. Lakini kuna yale maombi ambayo kabisa unakwenda mbele za Mungu na unapambana kabisa na mnatunishiana misuli na mnamineka, unamwambia katika hili Mungu sikuelewi, katika hili yani na wewe, katika hili wala mimi sioni unachokiona. Sawa, njia zako ni elfu na zichunguzike, lakini mimi ni mwanadamu, njia hii moja unayonichagulia siitaki, siipendi, na you fight with God. And there are those times.
Hallelujah.
Na kama hujawahi kupitia nyakati hizo, ninamuomba Mungu hujawahi kupitia nyakati hizo, lakini these are real and we don't talk about them. We don't talk about them, but they are real times where we find ourselves wrestling with God, not because we want to, but because he is the only one who understands. Na ndio maana Ayubu anapambana na Mungu. Sikia anachomwambia. Anamwambia Ayubu, Ayubu anamwambia Mungu, katika hili uelewi, mimi naona unanionea. Na angelikuwepo mtu wa kusimama katikati yetu atupatanishe, maana things are not good, we are not seeing eye to eye. Angelipatikana a mediator atakayesimama katikati yetu, maana mimi sikuelewi na wewe pia hunielewi. Sasa anatakiwa a middle party ambaye atakuja aweke mkono mmoja juu yako Mungu na aweke mkono mwingine juu yangu mimi na atupatanishe. Sikuelewi, sikuelewi. Na Ayubu anamwambia Mungu, sikuelewi na sitaki kukuelewa, ni vile tu unanitisha. Ndio hapo fungu la 34 anasema Mungu angekuwa tu anaweza akaja tu kwenye levo yangu ya ubinadamu, akaondoa fimbo yake juu, akaondoa utisho wake, akaondoa nguvu zake, tukapambana kwenye levo za ubinadamu, mimi na yeye tungemenyana mieleka kisawasawa. Hapa unanionea tu kwa sababu wewe una nguvu. I'm not understanding what you're doing. Sielewi unachokifanya na sielewi unachotaka kutoka kwangu. Lakini angepatikana mtu na amesema katika fungu la 33 anasema mimi Mungu, na fungu la 32, ningekuvuta mahakamani. Ungekuwa ni mwanadamu kama Mabamba, ungekuwa ni mwanadamu kama Sadoki, ungekuwa mwanadamu kama Butoke, ningekuburuza mahakamani kwa sababu whatever you are doing is not fair. He is not a mere mortal like me that I might answer him, that we might confront each other in court. Anasema ingekuwa ni wewe ni kama mimi, ungeenda mahakamani na ukasimama hapo na uungu wako ukatetea upande wako, na mimi nikasimama hapa na ubinadamu wangu nika tell my story, halafu tuone nani mwenye haki. Angepatikana. This is a real prayer out of pain and sorrow. Na Mungu, ili ujue kabisa kwamba Mungu hakuwahi kumwelewa Ayubu. Soma Ayubu sura ya 38. Ayubu akiwa analalamika anasema, ungekuwa mwanadamu ningekuvuta mahakamani sijui nini. Mungu anamwambia Ayubu, sasa simama ujifunge kiuno kama mwanaume. Soma Ayubu sura ya 38 kwa muda wake. Simama ujifunge kiuno kama mwanaume, uniambie ulikuwa wapi wakati mimi ninatandaza anga hapo juu yako? Wewe ulikuwa wapi mimi nikiweka nyota za asubuhi hapo juu? Ulikuwa wapi mimi nikitenganisha kaskazini na kusini? Si usimame na uniambie Ayubu. Ulikuwa wapi wakati mimi ninaweka makufuli kwenye bahari isivuke mipaka yake na nikiifungia bahari ya Hindi hapo Coco Beach? Wewe Ayubu ulikuwa wapi? Wewe Ayubu kama ni mwanaume, si usimame useme. Na hii, this is Job's point. Ayubu anasema shida ni kwamba wewe ni Mungu. Kwa hiyo hata katika hekima yangu ya kibinadamu siwezi nikafika kwenye levo yako tukaelewana. Maana Ayubu anapomlilia Mungu, Mungu anapokuja anaanza kujigamba mbele ya Ayubu. Wewe pale wewe ni kitu gani wewe bwana? Wewe utaniambia nini Ayubu? Na Ayubu anasema this is exactly my point. You don't get me. Yaani wewe, mimi nakwambia maumivu yangu, nakwambia shida zangu, wewe badala ya kunisikiliza na kushuka kwenye levo yangu unaanza kujisifu. Ayubu analia shida, Mungu anajisifu, anasema ni mimi ndio nilitandaza nyota huko juu, mimi ndio niliweka wanyama, na ametaja mnyama hapo kwenye Ayubu sura ya 38 ambaye hatujawahi hata kumuona. Ni mimi ndio nilimuweka huyo mnyama anayepaa juu ya anga. Wanasayansi wanasema ni dinosaur. I don't know how true that is.
Anasema ni mimi ndio niliyemweka. Kwa hiyo Ayubu, upande mmoja hapa kuna Ayubu analia shida zake, upande mwingine yupo Mungu anayejisifu na kusema Ayubu, after all you are not on my level. Na ni kweli Mungu na Ayubu wameshindwa kupatana. Ndio maana Ayubu anasema katika Ayubu sura ya 9 fungu la 33, if only there were someone to mediate in us. Angelipatikana mtu atakayesimama katikati yetu. Ombi la Ayubu linamuomba mpatanishi, na namshukuru Mungu ya kwamba katika utimilifu wa wakati mpatanishi katika Kristo. Na Kristo anapotokea, inasemekana Mariamu anapobeba mimba anaambiwa umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kiumbe ulichokibeba nacho, ulichokibeba ndani ya tumbo lako, atakapozaliwa ataitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja na wanadamu.
Ai.
God mixed with humanity. You are not hearing the pastor. Mbona ni kama mnielewi watu wa Mungu? Nisikilizeni vizuri. Anatafutwa Ayubu, anatafuta mtu atakayeweka mkono mmoja na kuushika uungu na atakayeweka mkono mwingine na kuushika ubinadamu, ili kati ya huyu mtu uungu na ubinadamu upate kupatanishwa. Na ni katika Yesu Kristo aliye Mungu kikamilifu.
Amen.
Na ni katika Yesu Kristo aliye mwanadamu kikamilifu, ombi la Ayubu linajibiwa. Kwa nini?
Hallelujah.
Kwa sababu katika uungu wa Yesu Kristo anauvuta uungu anauweka hapa, na ni katika ubinadamu wa Yesu Kristo anauvuta ubinadamu anauweka hapa.
Hallelujah.
Na kwa mara ya kwanza ndani ya Yesu Kristo uungu na ubinadamu umeweza kuelewana.
Amen.
The conflict has come to an end kwa sababu amepatikana mtu. Hallelujah.
Amen.
Katika Yesu Kristo, heaven and earth will stop missing each other. Kipindi cha Ayubu, before the coming of Christ, heaven and earth was missing each other. Heaven could not understand humanity and humanity could not understand godliness. But in Christ, hallelujah, mbingu, uungu na ubinadamu umekutana katikati.
Amen. Amen. Hallelujah.
Let me make a statement. Simple. Heaven, ngoja nirudie. In the presence of Jesus will never understand you. Ukimtoa Yesu Kristo kwenye equation, mbingu haziwezi kukuelewa. They will never. Daraja ni kubwa hapo katikati. Lakini Yesu Kristo akikaa hapa katikati, uungu unavutwa, ubinadamu unavutwa, halafu uungu na ubinadamu unapatana.
Amen.
Na Yesu Kristo anapotundikwa msalabani, tunaenda kufika mwisho. Yesu Kristo anapotundikwa msalabani ile Ijumaa na anapolia Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Katika kilio hicho Yesu analia kilio na vilio vya wanadamu wote, kuanzia wakina Ayubu. Analia vilio vya wanadamu wote mpaka vilio vya wakina Butoke leo. Ubinadamu unalia. Kwa hiyo tunaposimama mbele ya msalaba, Mungu kwa mara ya kwanza anaelewa kilio cha mwanadamu. For the first time, God can understand the human cry.
Amen. Yes, Jesus.
Kwa mara ya kwanza mbingu zinaelewa chozi la kibinadamu, kwa sababu Mungu pamoja na upendo wake wote alikuwa hajawahi kuexperience kifo.
Alikuwa hajawahi kuexperience kifo, alikiona, alikishuhudia kwa mbali. Ni mpaka kifo kilipogonga hodi kwenye korido za mbinguni, na sasa Mungu mwenyewe analazimika kufa for the first time. Uungu unauelewa maumivu ya wanadamu, sio theoretically but practically. Biblia inasema mbingu zilikaa kimya for the first time, malaika hawakusifu wala hawakuimba. Why? Kwa sababu the cry of humanity has landed in the throne of heaven. Lakini kisa hakiishii hapo. Jumapili asubuhi, first day of the kaburi halikuweza kuendelea kumshikilia.
Amen.
Alifufuka na akatoka katika wafu, na kwa mara ya kwanza ubinadamu unaingia kwenye flavor ya uungu. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu yeye anaposhinda kifo na kaburi, ananipatia mimi pia ushindi dhidi ya kifo na kaburi, na hivyo ninaishi leo nikiwa na tumaini la kuishi milele.
Amen.
You are not listening to the pastor. Nisikilizeni vizuri. Ijumaa anapokufa, kilio cha binadamu kinaingia kwenye uungu na kwenye korido za mbinguni, kilio cha wanadamu kimefika. Jumapili anapofufuka, furaha na shangwe ya mbinguni inaingia kwa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu sasa mwanadamu ana tumaini la kuishi milele. Angepatikana mtu, Ayubu aliomba, angepatikana mtu atakayesimama katikati ya Mungu na katika Kristo amepatikana aliyevuta uungu na aliyevuta akaweka. Ayubu ombi lake halikuishia kwenye sura ya 9 ambayo nimesoma. Sura ya 19 Ayubu fungu la 25 nadhani na 26. Ya, sura ya 19 fungu la 25 na 26 kitabu cha Ayubu. Ayubu alisema kitu, he said something profound. Alisema, ninajua ya kwamba mtetezi wangu yuko hai, na siku inakuja huyu mtetezi wangu atasimama. Anasema ni kana kwamba Ayubu alijua hata mwili wangu utakapokuwa umeoza na wadudu wameula nikiwa katika mavumbi ya ardhi, hata mifupa yangu ikiwa imepotea, mtetezi wangu atasimama.
Amen.
Ngoja nikwambie mpendwa, ombi la Ayubu halikujibiwa aliporudishiwa mifugo mara mbili. Ayubu halikujibiwa aliporudishiwa watoto wake waliokuwa watoto waliokufa. Halikujibiwa alipopata. Ombi la Ayubu lilijibiwa kwa Kristo kuishi katika ya. Ayubu anasema, even though my body will rot, mtetezi wangu atasimama.
Amen.
Na katika Kristo mtetezi amepatikana, ambaye anaweza akasema this is what humanity is feeling. Halafu pia akaja kwetu wanadamu akasema this is what God desires from you. Kwa nini? Kwa sababu katika Kristo ana anayevuta uungu na ubinadamu na kuweka pamoja. Sasa uungu na ubinadamu umepatana kwa kuwa lipo tumaini ya kwamba Mungu ataishi pamoja na wanadamu milele na milele na milele. Amen.
Amen.
Amina. Mungu akubariki mchungaji kwa somo zuri sana. Barikiwe.
Amen. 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 Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana Pastor.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Tunaenda kwenye kipindi cha maombi.
Naenda kwenye kipindi cha maombi. Ikiwa kuna changamoto, mzigo mzito, neno hili likupe ujasiri ya kwamba yupo Yesu ambaye anafahamu mambo yako. Anafahamu mambo ya Mungu. Tutaenda kulitia jina la Yesu, na iwapo kama kuna ombi ambalo unatamani tukuombee, andika hapo chini, andika kwenye chat wakati tunaendelea na maombi, andika hapo chini. Tutaenda kwenye maombi. Maombi yetu tutaongozwa na Pastor Sadok pamoja na Pastor Baraka akituhitimishia maombi yetu, na jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Pastor Sadok, kama upo unaweza uka unmute mic yako kwa ajili ya kuomba.
Asante mchungaji, ninamshukuru Mungu kwa namna pekee sana katika jioni ya leo, na kabla hatujaenda kuomba, nikusihi tu kwamba liamini jina la Yesu, amini kwamba Mungu atakwenda kukutendea katika usiku wa leo. Basi tuombe. Mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sababu umekuwa mwaminifu sana katika maisha yetu. Wewe umekuwa ni Mungu ambaye unajua sasa maumivu yetu. Kisa cha Ayubu kimesema ukweli wa maisha yetu kwamba kuna wakati tumekuwa hatukuelewi, hasa tunapofika katika changamoto za maumivu katika ulimwengu huu.
Amen. Amen.
Na kwa kinywa chako umemtumia mtumishi wako leo kusema yale ya kwetu mbele zako. Lakini atukuzwe Mungu wa mbinguni kwa sababu ya Yesu Kristo mpatanishi wetu, zawadi ya pekee ambayo imeleta mahusiano makubwa kati ya sisi wanadamu na wewe Mungu. Maana Ayubu analalamika, anasema hatuwezi tu kuabudu kwa sababu wewe ulituumba, lakini umekuja na jibu jioni ya leo kwamba tunapaswa kukuabudu kwa sababu pia umetukomboa na kutupatanisha.
Amen. Amen.
Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya usiku wa leo. Tunakushukuru kwa neno la uzima ambalo umetupatia. Jina lako litukuzwe sana.
Amen.
Amen.
Usiku wa leo kwa namna pekee sana, wako watu wako ambao wana changamoto na wanatamani kukutana na mkono wako usiku.
Amen.
Nami kwa mamlaka ile ulionipa kwa jina la Yesu naomba kuwaleta mbele zako watoto wako ili uweze kusikia maombi yao na kuwatendea sawasawa na wingi wa fadhili zako.
Amen.
Amen.
Wengine hata hawajaweka maombi, wanasema tu basi tuombe. Mwisho wako Naomi amesema tu niombee. Baba, nami ninamuombea Naomi katika changamoto ambayo yeye anaifahamu. Kutana naye usiku wa leo ukamtendee muujiza, maana wewe ni Mungu unayetupatanisha.
Amen.
Dr. Nyambuli ameomba kwa ajili ya Dorcas pamoja na mume wake. Mungu wa mbinguni, tumekuwa tukikuomba kwa ajili ya familia hii. Wewe ni Mungu ambaye haushindwi neno.
Yes.
Tunakusihi uendelee kuonekana kwa ajili ya familia hii na jina lako litukuzwe.
Amen.
Dorcas Mringo anaomba tumwombee mtoto wake Jason, anaumwa tumbo toka mchana. Baba, huyu mtoto yani sasa hivi kwa nguvu za Mungu, sasa hivi akapone kwa jina la Yesu.
Mm. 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 Amen.
Apone Baba, asubuhi uwe ni ushuhuda, akapone kwa jina la Yesu sasa hivi.
Amen. Amen.
Asante kwa ajili ya Lina ambaye anaomba tumwombee Paulina na Wankonye. Bwana uwabariki na kuwatendea, tokeza mbele yao.
Mm.
Dennis Ladislaus yuko kwenye changamoto sana ya uchumba. Mungu wa mbinguni, nimeomba mara kadhaa juu ya mtu huyu, ninakusihi leo utende jambo.
Mm.
Ikiwa uchumba huu unakusudia kufika kwenye ndoa, Baba useme neno.
Mm.
Lakini kama uchumba huu ni batili na unajua kabisa huko mbele hakuna nuru, basi wapatie amani watu wako waanze maisha mengine upya.
Mm. Mm. Amen.
Neema yako yatosha sana.
Mm.
Joyce Kabungo, tunakuombea.
Mm.
Bwana akubariki sana.
Amen.
Namwombea Rosi, Mungu aonekane juu yake.
Amen.
Mungu wa mbinguni akutane pamoja na Lina ambaye anaomba kwa ajili ya mume pamoja na watoto.
Mm. Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen.
Maria Elias, Bwana akubariki sana kwa mambo ambayo Bwana amekutendea. Neema yake izidi kuwa pamoja naye.
Amen. Yes.
Asante sana kwa ajili ya Lea. Bwana akubariki kwa kuomba kwa ajili ya Edward Same na Jessica. Bwana amesikia, pamoja na watu wote ambao wameendelea kuandika katika chati hii. Mungu endelea kuonekana pamoja nao, pamoja na Jenny tunamwombea, lakini pia tunaomba kwa ajili ya Lydia.
Mm.
Bwana uwabariki na kuwatendea makuu watoto wako usiku wa leo, maana wewe ndiye mpatanishi wetu. Ninaomba hata kwa ajili ya mchungaji Baraka Butoke, umbariki kwa neema yako, endelea kumpa kibali kutumika kwa ajili ya ulimwengu mzima, maana ndio wito wako. Neema yake pamoja naye, umbariki yeye pamoja na nyumba yake, karama yake kakue zaidi kukutana mahitaji ya watu wengi duniani.
Amen.
Maana nimeomba nikiamini katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Baba yetu, wewe Mungu ndiye umekuwa kimbilio letu tangu vizazi na vizazi. Wewe Mungu siku zote umeweka bayana ya kwamba haujatuacha na kamwe hauwezi kutuacha.
Amen.
Hata sisi tafuta uadui na wewe, hata nyakati tulizokutengea mgongo, ya kutuita, kututafuta kwa bidii, bidii sio ya kawaida.
Mm. Mm.
Wewe ndiwe Mungu wetu na sisi ni mkono
Amen.
na jivunia kuwa na Mungu kama wewe, anayetupenda, anayetujali, anayeshughulika sana na mambo yetu.
Amen.
Tunasema asante kwa kujitambulisha kwamba sisi ni watoto wako.
Amen.
Tunakushukuru Mungu. Tunavuka mwaka 2023. Bakia juma moja tu, siku chache sana zimebakia, tunamaliza mwaka huu. Ukweli ni kwamba pamoja na changamoto zake, pamoja na maumivu yake, pamoja na shida zake, mwaka huu tumeuona mkono wako.
Amen.
Tulikuita ukaitika, tulikutafuta ukaonekana, na tupo leo kama ushuhuda ya kwamba bado wewe Mungu una makusudi na maisha yetu.
Amen.
Ninakusihi na kukuomba, endelea kulitimiza kusudi lako juu ya kila mmoja wetu kwa nafasi yake.
Amen.
Mungu wangu, kwa namna ya pekee jioni ya leo ninamuinua mchungaji Endson Mabamba katika kiti cha rehema.
Amen.
Ndani yake umeweka njozi hii kubwa ya kuwahudumia watu kwa namna isiyokuwa ya kawaida katika siku hizi za mwisho.
Amen.
Basi mtumishi wako huyu ninaomba ukutane naye katika sehemu za mahitaji yake.
Amen.
Kama kuna neno analolihitaji kutoka kwako, ninakusihi na kukuomba basi wewe Mungu kutana naye katika sehemu hiyo.
Amen. Yes.
Bariki kwa njozi nyingine kubwa zaidi ambazo zitaendelea kujenga ufalme wako kwa utukufu wa Kristo Yesu.
Amen. Yes.
Muinue katika vilele vya juu kabisa visa vya mafanikio katika huduma hii uliyomuita kwayo.
Amen.
Mtendee yaliyo mema yako.
Pokea.
Tunaombea wachungaji na watumishi wengine wa kanisa lote ulimwenguni. Tunaishi katika nyakati za hatari na dunia limetanda giza la uovu. Kupitia watumishi wako hawa ambao umewaita na kuwapaka mafuta, ninaomba utusaidie Mwenyezi Mungu tukawe waaminifu kwa wito wetu, tukakuwakilishe vyema katika kila tunalolifanya.
Amen.
Tuishi maisha ambayo yanaonyesha tumaini la Kristo ndani yetu, si kwa maneno tu, bali kwa matendo. Tutendee yaliyo mema yako.
Amen. Amen.
Ninawainua watoto wako ambao wamejiunga nasi jioni ya leo katika ibada hii. Wapo ambao wamepata ujasiri wa kusema yale wanayotamani watendee Mungu pale wanapotamani kukutana na wewe. Na wewe Mungu unayesoma miandiko yetu, unayesoma maandishi yetu, lakini zaidi unayesoma kuta za mioyo yetu, ninakusihi na kukuomba kutana na mahitaji ya watoto wako, wagonjwa wakapate uponyaji katika jina la Yesu, wafungwa wakafunguliwe katika jina la Yesu, walioanguka na waliozama katika dimbwi la dhambi leo mioyo yao ikagusane na moyo wa Kristo na wakapate utakaso.
Amen. Amen. Amen.
Ninaombea Mwenyezi Mungu wafanyabiashara ambao biashara zao zinayumba, ninakusihi na kukuita juu ya biashara hizo, kazitakase kwa damu yako mwana kondoo, na Mwenyezi Mungu biashara hizo zikasimame tena katika mafanikio makubwa.
Amen. Amen.
Wapo watu ambao wana makazi, wameajiriwa, ninaomba ukawapatie kibali kama ulichowapatia wakina Yusufu na wakina Danieli. Ninaomba Mwenyezi ukawapatie utisho na mvuto usiokuwa wa kawaida, wapandishe vyeo katika kazi zao Mwenyezi Mungu, wapatie ushindi Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen. Yes.
Wapo wastaafu hapa ndani wenyewe pia ninawainua katika kiti chako cha rehema. Ile ahadi Zaburi ninaomba ikatimie, Zaburi 71:9, ya kwamba katika uzee usiwatupe na nguvu zinapungua usiwaache Mungu wangu, wala kuwawekea mgongo.
Amen. Amen.
Ninawaombea Mwenyezi Mungu walioko katika changamoto za mahusiano, ndoa zinazoharibika, ndoa zilizoyumba, uchumba unaokaribia kuvunjika.
Amen.
Mwenyezi Mungu, ninainua mahusiano ya watoto wako katika kiti chako cha rehema.
Amen.
Wewe Mungu unajua mioyo yetu, ninakuomba upendo wako kakae ndani yetu na upendo huu ukadhihirike kwenye familia zetu.
Amen. Amen.
Ninawaombea wazazi neema ya malezi. Mungu wangu, dunia imebadilika, mambo ni magumu. Naomba watoto wetu tunapoongea nao mara moja wakasikie mara saba.
Amen.
Mwangwi sio tu wa sauti yetu, wakasikie mwangwi wa sauti yako katika vina vya mioyo yao. Mwenyezi Mungu, ninawaombea wanafunzi wakafanya vizuri katika masomo yao.
Amen. Yes. Amen.
Ninawaombea wanaotafuta ajira, Mwenyezi Mungu kawapatie ajira.
Amen.
Ninaombea wanaotafuta watoto katika ndoa zao, fungua, fungua viuno vyao Bwana, wakaupate urithi wa watoto wao.
Amen.
E Mungu, tenda miujiza katika jina la Yesu. Yuko binti anayetamani mwaka 2024 kuingia kwenye ndoa. Ninaomba Mwenyezi Mungu mkutanishe na mtu sahihi, tena wakawa marafiki sio tu katika mahusiano ya dunia hii, lakini wakawe ni marafiki mpaka kwenye uzima wa milele.
Amen. Amen.
Mwenyezi Mungu, ninakusihi na ninakuita kwa ajili ya taifa letu. Tunaipenda nchi yetu, tunajivunia nchi yetu Tanzania, tunaifurahia nchi yetu Tanzania, lakini mifumo yake imetengenezwa kwa mikono ya wanadamu na ndiyo kuna madhaifu. Ninaomba kwanza, bariki viongozi wetu, kuanzia rais wetu, mbariki Mungu, bariki waziri mkuu, makamu wa rais, baraza la mawaziri, bariki bunge, bariki mahakama, bariki vyombo vya ulinzi na usalama.
Amen.
Mungu, ninaomba nchi yetu iendelee kuwa kisiwa cha amani, watu wapate uhuru wa kukuabudu.
Amen.
Bariki taifa letu Bwana, taifa letu likaitwe heri, naam, na mataifa yakimbilie kwetu yakaje kupata msaada. Tenda miujiza kwa nchi yetu ya Tanzania, na pale penye madhaifu, pale penye mapungufu ya kibinadamu, gusa akili viongozi wetu wakafanye yaliyo bora, sio kwa ajili yao na familia zao tu, lakini kwa ajili ya taifa letu.
Amen.
Mungu wangu, e Bwana, Naliombea kanisa lako.
Amen. Amen.
Kanisa lako umeliweka katika siku hizi za mwisho kupaza sauti na kupiga kelele.
Mm.
Usituondoe katika njozi uliotupatia.
Amen.
Moyo wa utume ukatawale si tu kwa viongozi bali hata kwa washiriki.
Amen.
E Mwenyezi Mungu, ninaliombea kanisa lako ulimwenguni kote.
Amen.
Sasa Mungu, wapo watu wameandika hapa na ninaona kabisa wakina Naomi, ninawaona wakina Nyamburi, ninamuona Dorka, ninaona Lina, ninaona Dennis. Wapo watu wameandika, Mungu wangu. Wapo wakina Maria wameandika, wapo wakina Lea, wakina Zai, wakina Nancy, wakina Lydia, wakina Lina, wakina Jane, wakina Naomi.
Mm. Mm.
Mungu, watoto wako wameandika, na hata wengine hawajaandika, lakini wewe Mungu unawajua, na wengine wameandika, na kwa sababu mimi ni mwanadamu tu sijawaona, lakini wewe Mungu jicho lako linawaona.
Amen.
Ninawaombea ile ahadi iliyopo katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7:15, fungua macho yako na uwatazame watoto wako hao, masikio yako na usikie vilio wanavyokuita, usikie na wanavyokuomba.
Amen. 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 Amen.
Tutendee Mungu. Tunajiweka wakfu tunapomaliza mwaka 23.
Mm.
Tunaomba ubadilishe mioyo yetu. Wapo watu jioni ya leo ambao wameshindwa kusamehe.
Mm. Mm.
Mioyo yao imekuwa ni hazina ya uchungu na maumivu kwa mabaya waliotendewa.
Mm.
Leo ninaomba wawapatie nguvu ya kuachilia maumivu yao.
Amen. Yes. Amen.
Wapo watu, Mwenyezi Mungu, ambao mahusiano yao yamevunjika vibaya na ndugu zao, hawana amani na ndugu zao hawana amani. Jioni ya leo kafanye jambo lililo jipya, Mungu wangu, katika jina la
Mm. Mm.
yako mengi natamani kukwambia, lakini sitafunga ombi hili bila kumwinua ndugu yangu Musa, mtoto wako
Mm.
hata sijui yuko wapi, lakini wewe unajua, wewe unamuona.
Mm.
Sasa kama kuna masomo unatamani kutufundisha kupitia uzoefu huu, Mungu, tumeshajifunza.
Mm.
Kama kuna kitu ulitamani kusema, basi sasa si ukiseme loud and clear tukisikie, ili hili na kuisha.
Mm.
Mke wake, wazazi wake, ndugu zake wana amani. Ninakusihi Mungu, kabla tujafika tarehe 1 mwezi wa, kwa mapenzi ya na rehema, mrejeshe Musa.
Mm. Amen.
Sisi
Amen.
tutakukuza,
Amen.
na tutakuwa tumekumbushwa ya kwamba yule Mungu aliyesikia maombi miaka 2000 iliyopita, Kristo akitembea katikati yetu,
Mm.
21 bado anasikia na kujibu.
Amen.
Ninawaachia watoto wako ahadi zifuatazo kutoka Wafilipi 4. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini familia ya Mungu.
Amen.
Upole wenu na ujulikane na watu wote, maana Bwana yu karibu.
Amen.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja za mioyo yenu na zijulikane kwa Mungu.
Amen.
Akili ya Mungu ipitayo na amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu ikawa mioyo yenu leo katika Kristo Yesu.
Mm.
Fungu la 19 umetupatia ahadi ya kutujaza mahitaji yetu yote kulingana na utukufu unaopatikana katika Kristo.
Amen.
Katika Yohana 15:7 kwamba tukikaa ndani yako na maneno yakakaa ndani yetu,
Mm. Mm.
kuomba lolote ile utatenda. Atende haya Bwana
Amen.
kwa jina lako. Watoto wa Mungu mlioko mbali na karibu, watoto wa Mungu mnaoisikia sauti hii, Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda.
Amen.
Nuru wake iwaangazie kuwafadhili.
Amina.
Amen.
Mwenyezi Mungu akawatendee yaliyo mema yake.
Amen.
Mwenyezi Mungu akaongoze hatua za miguu yenu.
Amen.
Mwenyezi Mungu akawabariki iwapo mchana na iwapo usiku.
Amen.
Awabariki mwingiapo na awabariki mtokapo, awabariki mketipo na awabariki msimamapo, awabariki mwapo mijini na awabariki mwapo vijijini.
Amen.
Mwenyezi Mungu akabariki uzao wa matumbo yenu, watoto wenu wakaitwe heri katika familia ya wanadamu.
Amen. Amen.
Amen.
Wakawe ni wema na tena wakawe wenye kupendeza, wakawe wenye mvuto, tabasamu lao, sauti zao vikawe ni faraja katika familia zenu. Waume zenu wakawe wanaume bora wanaomwakilisha Kristo katika familia zenu. Mwenyezi Mungu awatendee yaliyo mema na awatendee miujiza mikubwa isiyoweza kuelezeka katika vinywa vya wanadamu.
Amen. Amen.
Tumeyaomba hayo katika jina la Baba na la Mwana na la
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu. Kila anayeamini na aseme amen.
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 Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen.